Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Yaani ombi langu kwa serikali kubwa, bajaji zinatusumbua mjini. Kama bajaji zina uhalali wa kufanya kazi mjini njia kuu, watuambie wazipe njia kama zinaenda Usagara Kisesa au Usagara ya poti, watuambie uhalali wake. Pia kingine, mabao yamezidi barabarani, maaskari wanatupiga faini ambazo hazina. Gari ina mikeka kwa mfano minne, inaongezewa mikeka miwili au mitatu. Pili, yani unaweza ukasimamishwa na askari hapa, kwa mfano unatoka Nyashishi kufika Damu ukasimamishwa na askari, kufika tena Bongo ukasimamishwa na askari, kila faini 30,000. Sasa gari imeandika mikeka minne, mtu anamwambia hii gari ina faini, nakosa ni hilo hilo, anaongeza tena faini hiyo hiyo. Mimi ombi langu kwa serikali kwa kweli, mambo tuangalie juu ya hii swala letu, yani bajaji zinatusumbua sana barabarani. Pili, unaweza ukawa uko kwenye movement, bajaji inakuwekea mbele hapo, inasimama ya moja hapo, yani inaleta tafani sana, itara yani ni nyingi sana zinatokea sasa barabarani.
Sababu kubwa ya sisi kugoma ni kwamba mabao yamekuwa mengi. Sehemu ambapo wewe unazuilia, sehemu ambapo wewe kituo unatakiwa uchukue abiria, unazuiliwa kusimama na trafiki. Ukisimama hilo eneo unapigwa faini. Lakini wabajaji anakuja anasimama, anachukua abiria kisha anaondoka. Lakini wewe wa daladala ukisimama tayari ni kosa lile, unaandikiwa faini. Kwa nini sisi TLO yetu inaturuhusu kusimama eneo hilo kuchukua abiria, lakini ukisimama tayari ni kosa kisheria? Ombi letu kwa serikali ni kwamba yani sehemu ambapo zimehalalishwa kwa ajili ya kuchukulia abiria, daladala isimame ichukue abiria iondoke. Tutaendeleza mgomo mpaka pale suluhu itakapopatikana.
Mimi naitwa Tausi Musa, nakaa Butimba. Changamoto ya leo ni kubwa sana. Usafiri umekuwa na gharama, usafiri umekuwa ni wa shida. Barabarani imekuwa ni fujo tu, mpishano wa mabajaji, magari, pikipiki. Kwa hiyo yani hata barabarani penyewe panakuwa sio salama kabisa. Gharama imekuwa ni kubwa. Mtu anakuambia kwenda mpaka Buhongwa 2000, mwingine anakuambia 3000, mwingine anakuambia mimi sehemu fulani sifiki, naishia Nyegezi. Kwa hiyo tunapata shida kama sisi tunaofanya biashara kila siku tunapanda magari kwa ajili ya kufuata biashara. Imekuwa ni shida kwetu. Mimi nilikuwa naiomba serikali ifanyie kazi hili swala, maana imekuwa ni shida sasa kwa watu wote tunaotumia usafiri, imekuwa ni tatizo. Tunaiomba tu serikali ifanyie kazi hili swala.
Kwa jina naitwa Neema Vincent, naishi mkoa wa Mwanza. Kwa kweli kwa siku ya leo nimepata changamoto kubwa sana. Nimefika kwenye kituo cha kupandia daladala, naambiwa kufika kutoka Mkuyuni mpaka Nyegezi nitoe shilingi 2000. Nilikuwa nimeomba muda mrefu sana. Ndio nilikuwa imebidi nimewezeshwa kufika hapa Buhongwa. Lakini changamoto yangu, naomba serikali tusaidie, hasa kwa sisi ambao hatuna chochote. Tusaidie IC ziingie barabarani kwa sababu tumeshajizoea na hela tulionayo ni kama ile ile siku zote shilingi 600 mia ngapi.
Naitwa Ali Bilali, ni mkazi wa Kisesa. Nilikuwa nasafiri kutoka Kisesa kwenda Nyegezi stendi. Nimefika stendi ya Kisesa nakuta hakuna gari hata moja. Nikajaribu kufanya utafiti pale ni kwa nini hakuna usafiri leo. Nimeambiwa kwamba magari yamegoma, sababu sijui. Imetuathiri kwa sababu kama mtu ulikuwa ukiwahi kazini labda unaenda saa 1 unakuta gari hazipo. Ukiuliza sababu hujui mgomo ni nini, inakuathiri kwa sababu kama ulikuwa unaingia kazini saa 1 unakuta usafiri haupo, utaendaje kazini? Serikali inabidi liangalie jambo hili, ikae na wenye daradara ili sisi raia wa kawaida tujue sababu ni nini. Kama ukiwa na tatizo wao wanalitatua mapema, wasisubiri mpaka uwepo mgomo ndio wakae watatue tatizo. Tatizo inatakiwa litatuliwe mapema kabla ya mgomo.
Kiufupi, kilichotokea tayari kimeshaelekezwa na viongozi wetu, na sisi tuko tayari kwenda kutekeleza yale ambayo yameelekezwa, lakini pia na hoja ambazo zimezungumzwa zote tayari tunaamini zinaenda kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa madereva na makondakta ambao pia wako kwa wakati huu, imeshaelekezwa kwamba isijalishe kwamba lazima uwe na uniform. Kikubwa unapaswa kuingia barabarani kutoa huduma.
Ili tu kuokoa hili jahazi ambalo leo limefikia hatua hiyo, ili kazi iweze kuendelea. Wakati huo sisi viongozi tukaendelea kwenye hizi shughuli ambazo wametutuma tuzifanye kuhakikisha zinatatuliwa kwa amani. Rai yangu kwa madereva ni kwamba waingie, wafanye kazi, waamini kile ambacho watu walituagiza kuja kukisema kinaendelea kufanyiwa kazi, na waamini kabisa kwamba uongozi ambao ni wa kimkoa na kiwilaya uko imara kuhakikisha unatatua changamoto hizo.
Yale yote yaliyosemwa na viongozi ambao wako mbele yenu kwamba iliundwa kamati ya kutatua mgogoro ambao ulikuwa umejitokeza kati ya bajaji na daladala. Kwa kuwa asilimia kama 10 hivi nimezipata taarifa mimi kuanzia juzi, lakini tukakaa kikao na mwenzangu kutaka kuzima tatizo hili kwamba lisiendelee, kwa maana kuna kamati iliyoundwa ambayo inaweza ikatatua tatizo hili na likawa la kudumu. Lakini madereva ambao wako barabarani kwa muda wote ndio wameweza kutengeneza hata vipeperushi wakajiorganize sisi bila kupata taarifa. Ndio maana sisi tunaulizwa na serikali, kwa nini mmeacha hili tatizo likaingia? Hawa watu wametuponyoka kama mkononi, kama tonge la ugali au wali, wakaponyoka wakaenda kufanya mambo yao ambayo sisi hatukuridhia na hatukuwatuma. Hata kile kipeperushi kilichokuwa kinaonyeshwa, hakuna chama ambacho kimeaddress kwamba mgomo ufanyike, na wao ndio wametengeneza. Na mimi naunga mkono wakuu wa wilaya mbili kwamba wametuagiza sisi kama wasimamizi wa usafirishaji katika mkoa wa Mwanza twende kwa wananchi ambao ni madereva tuweze kurudisha huduma mara moja. Na bahati nzuri sisi tupo na wanaweza wakatuelewa, na bila shaka yoyote mpaka saa 8 magari yanaweza yakawa barabarani ya kutosha.
Sisi tulikubaliana kwamba ili kuweza kutimiza wajibu wetu sawasawa na kuyashughulikia malalamiko yao kikamilifu, na pengine sisi Mwanza tuwe ni mfano wa kuigwa, tulikubaliana tuunde kamati ndogo ambayo ilishirikisha upande wa wataalamu, kwa maana ofisi ya mkoa wa wilaya Ilemela na ofisi ya mkoa wa wilaya Nyamagana na wataalamu mbalimbali kwenye upande wa serikali, na tukashirikisha upande wa daladala na tukashirikisha upande wa bajaji. Tukaunda kamati ya wajumbe wasiopungua 30, tukajipa jukumu la siku 7 kwamba wakaandae mpango kazi, wakaandae bango kitita ili sasa tuingie kazini. Shughuli ya kufuatilia vituo hivyo vya bajaji na kuleta mapendekezo kwetu ili sasa tufanye maamuzi kwa mujibu wa ratiba tuliyokuwa tumekubaliana nayo. Tulikubaliana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.